Speaker, Omosh Jakababa 1 hour. Mr. Speaker, nitaenda tu kwa mada direct. Mr. Speaker, Matiang'i hawezi kuwa president ya hii Kenya mpaka William Samoei Ruto maybe amalize 10, Mr. Speaker. Lakini kwa saa hii hawezi, na hata sisi hatuwezi kubali. Mr. Speaker, Wakisii tunawapenda zaidi, lakini ngojeni kidogo, Ruto amalize 10. Saa hii tumeona kwa hii miaka yenye William Samoei Ruto amekuwa kwa serikali, tumeona tabia ya watu wa Mount Kenya mingi, so tunataka tuone mingi zaidi. Ruto arudie tena. Juu saa hii jamaa walali venye mulali kutoa William Samoei Ruto aende nyumbani, hivyo hivyo tu pia Ruto alali, atawashinda 2027. Mr. Speaker, ukiangalia Matiang'i na William Samoei Ruto, oh, Matiang'i ni dangerous kushinda Ruto. Mr. Speaker, wakati huo wa Matiang'i watu walikuwa wanapatikana River Yala. Wakati hiyo sasa tunaambia ati Matiang'i ni mzuri. Maybe mngetuambia Matiang'i ingine, lakini sio huyu mwenye tunajua. Lakini huyu huyu tu, huyu hawezi kuwa president, hawezi. Mr. Speaker, oh, hata mimi Martha Karua alituambia in 1969, oh, waliapa ya kwamba Mjaluo hawatakuwa president ya hii Kenya. Mr. Speaker, hata mimi pia naapa. Mr. Speaker, hata mimi naapa tarehe 8 mwezi wa 8 2027, Wajaluo wote tukutane Got Ramogi, hata sisi tuende tukule kiapo, hata hao hawatawahi tena kuwa president ya hii Kenya tena. Mr. Speaker, kama ni mbaya, ni mbaya. Anatuambia kwa macho yetu. Hata tulikula kiapo mpaka watoto walienda. Yaani hatutawahi kuwa president ya hii Kenya. Na tunasikia na sikio yetu. Kumbe ni ukweli. Watu naibiwa. Mr. Speaker, ukiangalia wakati wa Kibaki, ukuja wakati wa Uhuru, angalia wakati wa Ruto. Mr. Speaker, ni nini Ruto amefanya mbaya yenye Uhuru hakufanya? Uhuru akaleta unga mpaka 250. Hawakuenda, walisema hao ni wajanja, wanalinda mali yao. Wajinga wakaenda, unga ikarudi 100. Wajinga ndio walienda maandamano hadi unga ikarudi 100. Walisema wanalinda mali yao. Imekuwaje tena saa hii Ruto ni mbaya? Yesu Kristo mwenye muliamuka asubuhi, Bwana, I think mtu yoyote mwenye alipigia Raila Amolo Odinga, mwenye ananisikia leo, kidonda yake haijaipona hadi leo. Mimi niko na machungu hadi leo nasikia. Nilitembea miguu kutoka town mpaka hapa, watu 1000, ongea na mwenzako. Tap, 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 tap. Tukaangalia hoteli yake, tukasema tuchome. Tukasema tuache tu. Tukakuja saa hiyo, kila mahali tuokera tene, tuokera tene. Yaani unalia, machozi inarudi ndani. Wakacheka. Wakasema bas, president ni Yesu Kristo. Saitani akaenda Bondo. Tukasema bas, wacha hii Yesu Kristo mwenye alitoka mbinguni akaingia Pangla akuwa president ya Kenya. Imekuwaje tena Yesu Kristo amekuwa shetani? Wajaluo, Wakisii na Waluhya na Wakamba, ni wakati yetu tuabudu huyu Yesu Kristo. Yenye wanatoroka. Ni wakati yetu.
Mr. Speaker, ni wakati wetu ya kuabudu, Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, mimi najua mama yangu alinizaa siku moja na siku moja nitakufa. Martha Karua, ulifanya blunder moja. Kibaki hakudharau Wajaluo venye dharau Wajaluo wewe Gachagua. Tukakuwa na Uhuru hakuwa president miaka 10, hakudharau Wajaluo. Nitakupiga na rungu. Mr. Speaker, tuongee, wacha tuongee tu kweli, Mr. Speaker. Hata Uhuru alikuwa president. Hata kama alikuwa anachimba na kichini chini, lakini alikuwa anatuficha. Hatukuwa tunaona. Lakini Mr. Speaker, after Rigathi Gachagua kwenda nyumbani, ndio tunajua tabia yao watu. Tabia yao. Bwana, nyinyi mrudi. Na hata tukikufa wote, wenye watabaki nyuma yetu, venye walikula kiapo, I swear before God. Hata sisi mkienda maandamano tunaenda. Hakuna kuacha raundi. Ruto ni miaka 10, upende usipende, lazima naenda. Muende maandamano, msiende, miaka 10. Mnafunyika msifunyike, miaka 10. Unga ikipanda, imepanda Murang'a, imepanda Luo Nyanza, imepanda Kiambu. Kila mtu anaumia. Yesu Kristo, William Samoei Ruto. Tunaabudu pamoja. Na unalazimishwa uabudu. Na hakuna maandamano Kenya tena. Hakuna maandamano bwana, hakuna maandamano. Na kama wewe ni mwanaume, toka uende maandamano tukujue. Ruto akanyamaza tu. Mkadhani mmemweza. Mnaenda maandamano, mnamchokoza, mnachoma vitu, haongei. Enda maandamano kama ni mwanaume tukuone sasa. Ukienda maandamano, walege. Na Mr. Speaker, sasa pia ule pia alikuwa mbaya zaidi, Mr. Speaker. Ule mwenye alikuwa anasema ati wao ameenda nyumbani, si amerudi kazi leo asubuhi na amepatikana hana makosa. Na ukweli hana makosa. Kwa nini hana makosa, Mr. Speaker? Alikuwa anawekewa. Mr. Speaker, hata huyu alikuwa anataka tu ana tu Ojwang na macho. Auliza tu Ojwang, "Ojwang, habari yako Ojwang?" "Mzuri. Uliandika hii kitu na wewe, nani alikuambia?" Ojwang akapigwa pungulu, Ojwang akakufa kabla Ojwang aambiwe. Ojwang asemi kitu. Which means sio yeye alimuua, ni hao tu. Hapa juu. Mr. Speaker, dakika yangu moja nikimalizia. William Samoei Ruto naye nasema hapa. Na hii naongea bila uoga. Bwana, hakuna mtu mjinga hii Kenya. Na hii Kenya si ya kabila moja. Hata bila nyinyi Kenya haiwezi enda mbele. Saa hii tumetoka na tuko tayari. Ruto akisema ni left, ni left, utaenda. Na hakuna saa hii mambo ya one term, one term hapa Kenya, hakuna. Ukifanya one term, one lege. Saa hii hakuna mchezo saa hii, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hakuna kitu kama ni mtu tunadili na yeye. Mtu akienda kuiba, abebe kitu ya mtu, teng, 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 walege. Asiwachwe. Huyo ni mkora, ni mwizi. Tuko tayari kudeal na vitu kama hiyo kwa serikali ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga akiwa ndani. Martha Karua, ulifanya blunder moja kutuambia ukweli. Hata sisi ulisema tuko wachache na penye kuna Jaluo moja, Jaluo moja ana control Kikuyu 1000. I swear before God. Tuko na mdomo kushinda kila mtu. Maandamano tunajua na tuendi. Mjaribu kwenda maandamano, mtajua mjui. Ruto anarudia. Ukipiga Ruto napigwa mdomo. Na hatucheki sasa saa hii. Na Raila Amolo Odinga, usijaribu kukusana William Samoei Ruto bado. Juu ukikusana William Samoei Ruto, watarudi. Tutaibiwa tena. Turudi tena tulie. Hatuko tayari kulia tena. 2027 tunapiga kura na tunashinda. Hata sisi tucheke na tujue Yesu ako ya ukweli. Asante sana, Mr. Speaker.